Tuna mchezo pia dhidi ya Real Bamako kule nchini Mali. Punde tu tutakapomaliza mchezo wa KMC, nielezee mambo yatakuwaje, masuala ya safari, lakini pia umuhimu pia wa mchezo wetu dhidi ya Real Bamako, kwa sababu kule nako watu kama wanaona kumelegalega hivi tu tuna matumaini makubwa au tunafanyaje? Lakini kabla hatujazungumzia hayo, kwa sababu tulizungumzia mchezo huu ambao tuna deni letu kwa wachezaji wetu tunawadai. Kuna mchezaji bwana wa TP Englebert Mazembe, yule winga aliyevaa jezi nambari 7 yule.
Kizumbi. Philippe Kizumbi.
Philippe Kizumbi alikuwa na vita yake pale na Joel Lomalisa Mutambala.
Philippe Kizumbi. Bwana, baada ya ile mechi nimepokea message nyingi kweli kweli za mashabiki na chama Young Africans. Bwana Kizumbi vipi? Kizumbi vipi? Yaani watu wanataka ile bato ile ya Lomalisa na Kizumbi ile tuihamishie ni Zumbi aje kwetu tupelekee ile balaa kwa watu wengine. Basi.
Wanataka hiyo ya Victown kule wafanya mazoezi wenyewe, akija wanawachalua wengine.
Philippe Kizumbi. Mtu Philippe Kizumbi. Sasa Kizumbi, mimi nikawaambia mashabiki wa Young Africa, sisi bwana tuna benchi la ufundi zuri na tuna viongozi wazuri. Nyie mmemuona leo Benjamin Mkapa, Philippe Kizumbi akifanya vitu vyake. Lakini naamini benchi la ufundi litakuwa limemfuatilia mchezaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana ni fluke tu, mtu kaja akaamua kufluke kwetu. Unajua kwenye mpira nako mtu anawezekana akaseka na waitu leo nikawasumbue Yanga na kuja huku tena sisi purukushani. Acha benchi la ufundi limfuatilie na uongozi utapitia ripoti ya benchi la ufundi. Kama Philippe Kizumbi itaonekana ni mchezaji ambaye anaweza kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu, Young Africans haiwezi kushindwa kumchukua. Kama benchi la ufundi litaona tunahitaji aje aongeze nguvu, kama tumeweza kuwapokonya wale Kennedy Musonda, tushindwe kumchukua Kizumbi? Ni kiasi cha benchi la ufundi kufanya tafiti yake, kuona Kizumbi vipi anaweza kuadd kitu kwenye kiti chetu, aje kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, president apate jina, safari za Lubumbashi zianze sasa. Yaani ukiona engineer kapost picha yuko uwanja wa ndege tayari.
Anarudi na mtu. Haiwezi kwenda hivi hivi.
Na sasa hivi location ikisoma Lubumbashi ujue ni Philippe Kizumbi.
Sawa.
Tuone sasa itakuwaje.
Sawa, tuendelee kwenye jambo ambalo nilikuwa nikikuuliza hapa, umuhimu wa mchezo wetu dhidi ya Real Bamako, safari ni lini, wananchi wategemee nini? Kwa sababu wengine wanadhani amedraw na Monastir, kimahesabu tuna faida gani, tuna hasara gani na ile draw? Najua kuna mambo hapa.
Bana, hizi mechi mbili za Yanga na Bamako kwa zaidi ya 90% naamini kabisa ndio zimeshikilia sisi hatima yetu ya kucheza robo finali. Nitakwambia ni kwa nini. Wakati sisi tunacheza mechi mbili na Bamako, TP na Monastir wanacheza mechi mbili na wao. Yaani watacheza Lubumbashi, watacheza Tunisia. Sasa ngoja nikurudishe shule mdogo wangu, nikupigie hesabu vizuri la kundi. Sisi tukicheza na Bamako mechi mbili, Mazembe anacheza na Monastir pia mechi mbili, Lubumbashi na Tunisia. Mazembe kwenye kundi ana pointi ngapi?
Ana pointi 3,
Monastir kwenye kundi ana pointi ngapi?
4,
4. Let's assume sasa kila mmoja anakuwa mbabe kwake. Yaani huyu anashinda Kongo, huyu anashinda Tunisia. Mazembe atakuwa na pointi ngapi?
6 hizo, 7.
Monastir atakuwa na pointi ngapi? 7. Sisi sasa tukipoteza mchezo wa Mali, maana yake mchezo wetu wa Dar es Salaam tukishinda tunafikisha pointi 6. Kwa hiyo tutakuwa tuko juu ya TP Mazembe, lakini tupo chini ya Monastir ambaye ana pointi 7. Lakini tukishinda hii michezo miwili,
Inategemea idadi ya magoli yale. Mazembe kama atashinda kule nyingi, nasema tutakuwa juu, atakuwa na 6 na sisi 6.
Hapana, ni head to head wanatazama.
Okay.
Kwa hiyo shule unajua alafu hujalipa ada.
Hii kweli shule. Shule nimeanza kuelewa. Hii inapigwa shule hapa. Nipe shule hapa.
Ni head to head. Kwa hiyo sasa kama tutashinda Bamako, tukashinda na pointi 6, maana yake pointi ngapi? 9 jumla.
9,
Kwa hiyo mchezo wetu wa Monastir Benjamin Mkapa tukishinda pointi ngapi?
12.
Lubumbashi tukienda mechi ya mwisho na Mazembe, tunavaa suti tu wote viongozi, tunavaa suti tu na kwenye sherehe. Kwa hiyo sisi mechi yetu ya kufuzu ni either tupate alama moja Mali au tupate 3. Na hili tutazungumza na wachezaji kabisa wajue kabisa. Yaani mechi hii ina maana kubwa mno pale Bamako. Na ndio maana Monastir ameenda kutafuta moja pale. Unaelewa?
Lazima tukatafute alama kwenye uwanja wa ugenini. 1 au 3. Kwa hiyo lazima commitment ya wachezaji iliyoonyeshwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya TP Mazembe tukaionyeshe pia pale Bamako Mali. Yaani tusifikiri kwamba shughuli imekwisha. Shughuli ndiyo imeanza baada ya kushinda. Tukishinda huo mchezo tukaja Benjamin Mkapa hapa tarehe 8 ya mwezi wa 3, mashabiki wakaujaza ule uwanja wa Benjamin Mkapa, vibe likawa kubwa, Bamako atakaa.
Inshallah.
Bamako ikaa, maana yake pointi 9 tayari tupo kwenye mguu mmoja kuingia robo finali. Kwa hiyo kimahesabu, wakati hawa wanaumana wawili hawa, japo tunatamani huku nako matokeo yasiwe hivyo kufungana, yaani atokee mmoja hapa amuonee mwenzake, umeelewa? Yaani mmoja amuonee mwenzake,
Nani unatamani aonewe sana?
takiwa mmoja amuonee mwenzake hapo. Monastir hawezi kwenda kwenye kundi hajafungwa.
Inabidi Mazembe ampige mwana.
Muonee yule, muonee. Sababu yule kwa Mkapa atakuja yule.
Alafu sisi tuna deni naye.
Yule atakuja kwa Mkapa yule.
Yule.
Yaani mimi katika mechi zote nasubiri kwa hamu ni hiyo. Yule Mwarabu atakuja kwa Mkapa.
Kama Mazembe ulifanya jogging si utapaa.
Tutakimbia marathon. Yaani tutakimbia marathon. Yule Monastir aje kwa Mkapa yule. Yaani yule mambo aliyotufanyia. Wewe unaona kuna clip Bangala naomba kuinuliwa hawajamuinua.
Hawajamuinua.
Tutajumlisha yote hayo kwenye hasira zetu. Mazembe skala goli 2 dakika 15.
Tumekusanya.
Unataka dakika 10 goli 3. Yaani hakuna namna tutamhurumia Mwarabu kwa Mkapa.
Inshallah.
Yule ngoja aje. Tumalize kwanza na Bamako hapa, afu tumsubirie na tutamwekea na dua kabisa, na nitaambia wanachama wetu wafanye dua Tanzania nzima. Kila mtu aweke na waitu kuwaua Waarabu. Yaani kila mtu aweke nua kuwaua Monastir, kila mkoa.
Mtu anaomba kunyanyuliwa na baridi lile afu mnyanyue.
Akataa.
Baridi.
Ngoja waje kwa Mkapa wale. Ngoja waje nakwambia. Kwa hiyo sisi mechi yetu ya muhimu kuliko zote nafikiri ni mechi ya Bamako pale Mali. Twende na ukubwa wetu, twende na ari yetu, twende na concentration ya kiasi kikubwa mno tuweze kuvuna alama. Ili mechi ya nyumbani tuje kwa wingi. Na hapa kwenye nyumbani umenikumbusha Sheikh, kwenye haya mashabiki wetu ambao wanakuja Benjamin Mkapa. Juzi kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe walinisikitisha mno kipindi cha pili sana. Yaani nikatamani kama angekuwa na speaker ya kuzungumza na ule uwanja wakati nizungumze nao. Tunaongoza 2-0 ndugu yangu. 2-0. Second half Mazembe unategemea lazima wa react, waje wabadilishe mchezo, wafungue, wakimbie. Sisi tumekaa chini wote tupo kimya, tumepoa. Yaani tupo kimya.
Kuna ubaridi.
Haiwezekani, yani haiwezekani wewe timu inaongoza 2-0 second half. Players wanatakiwa wapate sasa morali kwa mashabiki kwamba hey, hawa wanarudi kwa kasi na nyie changamkeni. Watu wamepoa, haiwezekani, haiwezekani. Mashabiki wa Yanga, lile jambo haitakiwi kujirudia tena. Tena kipindi cha pili moto tunaanza nao kushangilia kipindi cha kwanza. Tukipumzika half time, tukifungua kipindi cha pili tuanze na moto ule ule. Haiwezekani kipindi cha pili mbili tunapooza, haiwezekani. Hili jambo tulipige vita, kila mtu amwambie mwenzake, bwana ukienda kwa Mkapa timu ikishinda haimaanishi tena kipindi cha pili ukae kimya. Ndio muda wa kuleta vibe, kuleta hamasa, kupata goli la tatu kumaliza mchezo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mechi ya Bamako hii Mali ni mechi ngumu, lakini ni mechi muhimu sana kwetu. Kwa sababu tunatakiwa tupate point ugenini. Kwa hiyo tutakwenda hii mechi tukiwa tumejiamini vizuri, na naamini wachezaji wetu kwa morali ambayo umeiona, hamasa ambayo wameipata, na ikimpendeza mama kama atupa tena tano nyingine Mali tushinde, maana ndio timu pekee inaweza kufunga magoli. Hao wengine mama wawekee bonus ya clean sheet. Kama mkipata clean sheet bila bila tutawapa hata milioni 3 kidogo. Lakini timu pekee yenye uwezo wa kufunga magoli ni Yanga. Mama kama itampendeza kule Mali atupe tena tano nyingine tukafanyie kazi. Na hii tunazitaka.
Hela za mama tunazipenda.
Tunazitaka hizi mama hizi hapa.
Japo wachezaji wetu
Hawapokei simu.
sisi tunawaombea.
Hata hii talizungumza halijaisha. Hii talizungumza bana. Shikeni simu mwanangu, shikeni simu, kibunda cha wote hicho.
Bwana Ali, mimi nikushukuru sana, nikupongeze na idea kubwa ya Super Sunday. The Sunday was super. Wananchi waliitika. Bamako sijui tutaendea na njia gani. Haya tutazungumza wakati mwingine sasa. Ndio.
Inshallah, inshallah.
Inshallah. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz. Habari njema ni kutoka katika kampuni kubwa ya Haya, kampuni yenye uzoefu zaidi ya miaka 15, wamefanya vizuri.
Sio uzoefu, ni uzoefu.
Kwani mimi nimesemaje?
Nasema uzoefu.
Kwa hiyo Haya hawana uzoefu.
Wana uzoefu.
Lakini mimi sina hicho kithethe.
Kampuni zenye uzoefu zipo nyingi. Kampuni yenye uzoefu ni Haya. Rekebisha hapo kaka.
Sio udhoefu, udhoefu ndo nini?
Kama kampuni zenyewe ni zipi hizo?
Zenye udhoefu zipo nyingi. Kampuni zenye kuuza vifaa vya umeme.
Sio kuuza, wamesema kuuza.
Kuuza bwana, amekwambia kuuza vifaa vya umeme majumbani na maofisini.
Haya wanauza, waudhi.
Wenye udhoefu wako wengi, ila mwenye uzoefu ni Haya pekee.
Bwana, AC za haya ushanunua AC za haya?
AC za Haya nilikwambia toka siku ile ndio AC pekee ambazo ukiiwasha huna haja ya kubishana na mgeni sebleni. Unajua kuna AC nyingine unawasha alafu unaanza kumtengeneza mgeni. Hii ngoja ifike 18 ichanganye alafu utafurahia humu ndani. Yes, kwa AC hiyo. Vuta vuta subira kidogo ichanganye. Ichanganye vipi? Washa Haya uone mambo. Wewe unawasha eti unasema hii 18 alafu subiri kidogo ichanganye. Haiwezi kwa AC hiyo bwana. Subiri kidogo, nunua Haya, acha kujisubirisha.
Haya. Bwana, nikushukuru sana, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Sisi Yanga TV pia ukiachana na haya, lakini tunadhaminiwa na mdhamini wetu mkuu kabisa SportPesa. Huyu anakupa odds za maana kabisa, na ukipatia tu kubashiri kibunda chako kinaingia hapo hapo. Hawa hawasubiri eti kwamba mambo yapite pite, wakati upite pite wakusanye kibunda waanze kupigia simu mawakala huku na SportPesa kibunda kipo makao makuu, kinakufikia pale tu utakapopatia wewe beti, alafu utaniambia ukishinda nipigie simu tushare, kwa sababu wachezaji wetu wameshindwa kutupa kibunda. Basi najua ushauri wangu ukikufaa utapata kibunda na utanicheki mimi Alwatan. Lakini ukiachana hivyo, ukihitaji vifaa vya michezo ufuate GSM Sports. Hawa wanakuuzia vifaa vyote bora kabisa vya michezo. Vipo vifaa bora, lakini vifaa bora zaidi vinauzwa katika maduka ya GSM Sports. Lakini nguvu ya kuzungumza haya inatokana na kinywaji bora kabisa cha Jembe Energy. Yes, kutoka katika kampuni ya Afya Drinks inayotupa maji ya afya, lakini pia Jembe Energy. Fanya hivyo mtu wangu, hautajutia. Kwa heri.
Only on Yanga TV.